Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sawa bwana, kama ambavyo unamsikia huyu ni Kisugu na nimekwambia leo nimekuja kwenye makao yake na ni mwendo wa kutema cheche ni zenye fact ndani yake. Tuje sasa kwenye usajili ambao umefanywa. Hatujapata saa kuzungumza na wewe kuhusiana na usajili ambao umefanywa na klabu ya Simba mpaka sasa. Kwanza, kitu cha kwanza ambapo nataka tuanzie, imekuwa ikisikika mara nyingi kwenye interview ambazo zimefanywa na baadhi ya wachezaji ambao wamefika kwamba kocha aliniita, kocha aliniita, kocha aliniita. Kwa namna moja au nyingine, unadhani huu ndio usajili bora zaidi kuliko usajili zilizowahi kufanywa?
Mimi naamini klabu ambayo inaweza kuleta mapinduzi makubwa kwenye mpira Afrika Mashariki na Kati ni Simba Sports. Na hiki Simba ambacho mwaka huu management ya Simba walichokifanya ni wamepeleka somo kwa vilabu vingine. Mimi kuna muda unaweza ukasikiliza viongozi wa Simba hawa, kuna vitu ukajiuliza, hiki wanachozungumza kiko serious kweli? Maana yake tumezoea sisi vilabu vyetu mara nyingi management ndio zinakwenda kufanya registration. Lakini mwaka huu Simba Sports kabla ya kufanya usajili walitoka hadharani wakasema swala la usajili Simba tunamkabidhi mwalimu. Mimi nikaleta mawazo yale yale ya kizamani nikasema hawa ndio maneno ambayo kila siku wanazungumza tumeshawazoea. Lakini kwa namna wachezaji hawa walipokuja mbele ya kamera na kuthibitisha kwamba moja kwa moja wanaongea na mwalimu Fadlu kabla ya kuja Simba, inaonekana dhahiri walichozungumza wana Simba, viongozi wa Simba, kilikuwa cha kweli kwamba usajili amekwenda kukabidhiwa mwalimu Fadlu Davids. Na ndio maana leo wachezaji wanathibitisha kabla hajafanya chochote mwalimu Davids alikuwa anawapigia simu, wanakaa na kuzungumza. Umeelewa vizuri? Hii inamaanisha namna ambavyo Simba Sports tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa kwenye hizi timu. Moja, kwa ukubwa wetu, kwa nafasi tuliokuwa nayo kwenye bara la Afrika, lazima tunaamini Simba tuwe kioo kwa watu wengine. Sisi kama Simba Sports, mipango tuliyokuwa nayo mwakani kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na ndio maana tukamwachia jukumu lote mwalimu Fadlu Davids aweze kuongoza katika zoezi la usajili. Na niwaambie wana Simba wasiwe na mashaka katika hili wala hofu. Asilimia 99.9 mapendekezo yote ya mwalimu Fadlu Davids yamekwenda kukamilika. Kwa hiyo tunamwachia mzigo yeye mwalimu Fadlu Davids kwenda kukamilisha yale ambayo tuliyokubaliana kwenye contract, kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Brother, acha niseme Simba Sports mwaka huu tuna mkakati mkubwa kwenye football. Malengo yetu, target yetu kuona namna ambavyo tunarudisha mataji mwakani, lakini kubwa ambacho liko ndani ya kichwa chetu kuona namna ambavyo tunakwenda kucheza nusu fainali na fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Baada ya kukaa chini Simba na kutafakari, tumeona umuhimu mkubwa wa kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Leo hii waandishi mmekuwa mashahidi. Simba Sports tuna takriban miaka 4 hatujachukua taji lolote kwenye ligi ya ndani. Hatujachukua taji lolote kwa maana ligi ya NBC, CRDB wala ngao ya jamii. Lakini kwa nini Simba ameendelea kuwa bora kwenye bara la Afrika?
Michuano ya nje.
Maana yake kumbe inawezekana ukawa bora zaidi hali ya kuwa hata taji hujachukua kwenye nchi yako. Leo hii acheni waandishi wa habari, zungumzeni. Nchi 54, vilabu 810 kwenye bara la Afrika mnaoshiriki kwenye ligi kuu nchi mbalimbali. Alafu wenye mpira wao wanasema hawa ni watano kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Wanasema mnajificha kwenye kivuli hicho.
Tuna haki ya kujificha kwenye hicho kivuli au hatuna? Hii nafasi tumejipa, tumepewa. Na ndio maana nafasi hii kuna muda mwingine inakuwa bora zaidi kuliko ni ubingwa wa ligi ya NBC. Leo bingwa wa Tanzania Kenya hajulikani kwa sababu wa Kenya wana bingwa wao. Bingwa wa Tanzania Misri hajulikani kwa sababu Misri wana bingwa wao. Lakini alioshika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika, nenda kawaulize Misri, klabu gani ya 5 kwa ubora katika bara zima Afrika, watakwambia iko Tanzania ni Simba Sports. Kwa lengo letu la kwanza, target yetu ya kwanza kuhakikisha kwamba Tunafanya usajili uliokuwa bora ili kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tumefanya usajili mzuri, tumesajili wachezaji quality ambao tumetengeneza imani kubwa kuona namna ambavyo wanakwenda kufanya vizuri mwakani.
Ukiutazama usajili ambao mmefanya mwaka huu, ni kama mmeanza kuchanganya damu baada ya kuwa na vijana sana. Sasa hivi tunaona wanakuja na watu ambao kidogo wana experience kwenye michuano mikubwa, lakini pia wamecheza cheza kwa muda mrefu kwenye ligi. Huu mchanganyiko ambao umefanyika, unaona na kocha Fadlu unaweza ukawatimizia hiyo azma ambayo umejiwekea?
Yes, 100%. Yaani 100%. Na ndio maana tumemwachia mwalimu jukumu, anajua ili ukitaka kufuata mafanikio lazima uchanganye. Upate watu ambao wana experience kubwa, lakini upate vijana ambao watakuja kupata experience wakati mashindano yanafanyaje? Yanafanyika. Lengo la timu yote kubwa, kuna mkakati wa muda mfupi na kuna mpango wa muda mrefu. Wale wachezaji ambao wana experience kubwa, mkakati wa muda mfupi wanaweza kukupa mafanikio kwa muda huo. Wale wachezaji wengine katika ule mpango wa muda mrefu wanakuwa taratibu taratibu, wanakuja wana join, inafika mahala wanapata uzoefu, maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Sisi tunachokiamini kuona namna ambavyo mwakani Simba anakwenda kuwa klabu ya kwanza au ya pili kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Ndio target.
Yes, na inawezekana.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.